Kwa jina naitwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Kwa niaba ya waheshimiwa wenzangu madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe, jambo la kwanza tunawatakia kila la heri watoto wetu wa darasa saba ambao wanakwenda kufanya mitihani yao kuanzia kesho tarehe 13 na tarehe 14. Tunaamini kabisa ili kufanikisha elimu kuna mafiga matatu ili tuweze kufanikisha elimu. Figa la kwanza, mhusika mkuu ni mwanafunzi mwenyewe, na figa la pili ni mzazi, na figa la tatu ni walimu. Kama mwenyekiti wa halmashauri, jana nimepita katika baadhi ya shule katika shule zote za halmashauri ya mji wa Njombe ambapo shule 95. Kwa jana nimepita shule ya msingi Mfeleke, shule ya msingi Utalingolo, shule ya msingi Ihalula, shule ya msingi Nole, lakini nimekwenda katika shule ambayo iko pembezoni kabisa inapakana na Ruvuma kwa maana ya halmashauri ya Madaba, shule ya msingi Mikongo ambayo iko pembezoni wa kata ya Kifanya. Lakini sehemu zote hizi nimepita kwa niaba ya shule zote za halmashauri ya mji wa Njombe katika lengo la kutoa elimu, hamasa na kuwaweka kisaikolojia watoto wetu ambao kesho wanaenda kufanya mtihani. Katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe, niombe sana wazazi wote wawaache watoto kesho na kesho kutwa wakafanye mtihani kwa uwezo na akili zile walizonazo, tuwape uhuru wafanye mtihani. Ninasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wazazi kwanza hawachukulii muhimu. Sasa hivi wengine wako timeless kabisa na kuona kwamba kesho kuna mtihani wa taifa kwa watoto wao tu, kwa sababu kuna wengine wazazi wanataka watoto wao wakishamaliza darasa saba wana malengo ya kutaka kama ni wasichana wakawe mahouse girl, kama ni wavulana wakawe mahouse boy na shughuli zingine. Kumbe sasa niwaombe sana wazazi kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa kama elimu ni ufunguo wa maisha, msingi wa kumtengeneza mtoto vizuri unaanza sasa. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba mtoto anafanya mtihani, anafaulu, ili kuhakikisha kwamba tunamtengenezea mazingira mazuri ya kuwa na huo ufunguo wa maisha. Na tunaamini kabisa watoto ndo wanaokuja kutusaidia sisi uzeeni wazazi tutakapokuwa hatuna uwezo. Kwa mpango wetu wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwa maana hawa watoto wanaofanya mitihani hii kesho na kesho kutwa, kwa maana darasa la saba, tumeweka utaratibu. Tuna shule maalum mbili. Kuna sekondari ya Anna Makinda kwa watoto wa kike na kuna sekondari ya Utalingolo kwa watoto wa kiume. Ni shule ambazo ni za wale watoto ambao wana ufaulu mzuri. Kwa sasa hata hii tumeifanya katika maana ya kuongeza ufaulu ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Kwa ujumla inasaidia watoto kuongeza bidii ya kufanya mazoezi mbalimbali na uelewa mkubwa, ili makusudi awe na matamanio kwamba nitakavyofaulu vizuri, nikipata A, kama mimi ni mvulana nitaenda Utalingolo sekondari, kama mimi ni msichana nitakwenda Anna Makinda. Kwa hiyo hizi shule zetu mbili zinasaidia sana kuongeza ufaulu, lakini pia tumeziweka kama kuwatambua wale watoto ambao wana uwezo mkubwa, kuwaheshimu nao watambulike kwamba sisi tumetambulika, tuna uwezo, basi ili kipaji kile walichonacho tuweze kukiendeleza. Daima mipango yetu sisi kama halmashauri ya mji wa Njombe ni kushika nafasi ya kwanza katika halmashauri za mji nchini Tanzania. Hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo haya matokeo yanayokuja basi tunakuwa tumefikia hapo, lakini lengo letu ni kushika namba moja. Sasa niwaombe sana wazazi, kwa wale ambao watoto wao watafanikiwa kufaulu, niwaombe sana na nitoe wito kuhakikisha kwamba hawa watoto wote wanakwenda sekondari, kwa maana form 1 mwaka 2024. Kumekuwa na tabia ya wazazi, watoto wao wamefaulu lakini hawawapeleki sekondari, nayo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo ni waasi na niombe serikali za vijiji, serikali za mitaa Kwa kushirikiana na wakuu wa shule kuhakikisha wale watoto wote watakaokuwa wamefaulu lazima waende sekondari. Hatutakuwa na huruma, hatutakuwa na salia mtume kwa mzazi yule yoyote yule ambaye mtoto wake amefaulu lakini hampeleki sekondari. Kama kuna mzazi ana nia mbaya ya kutaka mtoto wake amuongoze asifanye vizuri mtihani huu wa darasa la saba, ninatoa wito na kuonya kabisa hicho kitu tukiache kabisa, na mzazi yote atakayegundulika amefanya hilo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Joseph Chrispin Lupavila, nasoma katika shule ya Mkombozi. Nimejiandaa vizuri katika kuhitimu mtihani wangu wa darasa la saba. Naahidi wazazi nakuwa nitaenda kufanya vizuri katika mitihani yangu kwa kitu nilichokifanya katika miaka yote saba. Kesho ndio kitu kitakachoenda kupatikana. Naahidi kufaulu katika mitihani yangu na kuonyesha kile nilichokifanya katika miaka yote saba. Hakika kwa vyote tumefundishwa.